Sasa nikwambie kitu kimoja. Jana nilipita sehemu nikakutana mabinti wamevaa nusu uchi. Alafu nikawafuatilia mabinti ni watoto wa Kiislamu. Mshanipata eh? Ni mabinti watoto wa Kiislamu wanasoma chuo kikuu cha ardhi. Ni mabinti. Moja kati ya kitu kilichoniuma roho ni mabinti ambao ni Waislamu. Na majina wamebeba majina mazito. Mmoja anaitwa Hadija ambaye tunajua alikuwa mke, jina la aliyekuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anaitwa Rahma. Unaangalia majina waliyobeba ni mazito. Nikajiuliza wanavaaje nguo hizi za maumbile yao yako wazi? Moyo ukaniuma, nikawaza siku ya mwisho, nikawaza maneno, aya zinazokemea watu wanaotembea nusu uchi. Moyo wangu ukajawa na maumivu makubwa sana. Ndio maana nikasema Mungu atatuvusha kwenye hili. Nikaomba dua ya Rabbil Alamin. Ndio maana kama katika dua yangu nilikuwa nimeomba, ukisikia sehemu nasema Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani. Mungu aniboreshe maneno nitakayoenda kuambia mabinti wayaelewe. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hili ninaloenda kuambia wa mabinti, Mungu awekee wepesi waweze kuyapokea, wasihisi kama vile nawasengenya. Ndile ndio maana ile dua. Ni maneno ninayoenda kusema, Mungu aweke pesi aingie kwenye moyo wao. Nikawasimamisha nikaambia you are so beautiful. Lakini kwa nini nikaumia zaidi? Wale mabinti wakasema tunashukuru kwa ukumbusho. Ukumbusho unamfaa kwa mtu ambaye ameupokea. Kaka yetu Mwijaku tunapenda, lakini maisha yanatupelekea hivi. Kwa nikajua ni njaa za maisha. Ndio moyo ukauma ukabubujika na machozi mazito. Niliumia nikasema ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu tunusuru, tunusuru na maisha magumu, tupe ahueni ya maisha, tupe riziki halali. Hawa mabinti wasingotembea hivi. Maanake wanakuambia kaka, riziki hatujui tutakula nini, tuko chuoni, boom limechelewa, hatujui tutakula nini, hatujui kesho yetu itakuwaje. Moyo ukauma, moyo ukauma, atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo huku ndani ya nafsi yangu. Alafu mimi nikuambie Roja, hakuna kosa nililofanya Makkatul Mukarrama. Kwa taarifa yako ninaikwambia, mimi sio mtu wa kukurupuka. Mimi nimesoma elimu ya dini. Hiyo napenda nikwambie, elimu ya dini nimesoma. Nimekaa darasani, mimi sijasomea dini ukubwani. Kama jamii inaharibika kupitia mitandao ya kijamii. Kila siku viongozi, Mama Gwajima anapiga kelele kuhusu mitandao ya kijamii kuwa watoto wetu wanapotea kupitia mitandao ya kijamii. Kwa nini ni jambo jema nisilipeleke kwenye mtandao wa kijamii? Wewe ukisema show off sawa, wale wanaoposti matiti hivi kwenye mtandao wa kijamii, afu leo Marichu ana scroll anaona matiti, lakini Marichu akiscroll akiona anaona Al-Kaaba, baba yake nimeshika nalia pale nazungumza mambo mazuri, atafuata kipi? Lazima ajue kumbe baba ukienda Maka ukisema lolote linawezekana. Kwa niache kule kwenye mtandao anaona matiti, niache kwenye mtandao anaona vimini, alafu kwenye mtandao nisipeleke kitu kizima. Ukiona mtu anayepinga hicho kitu nilichokifanya, naweza nikasema mwenye udhaifu wa imani, akili yake haiko sawa. Kama jamii inaharibika mtandaoni, lazima niifate mtandaoni. Wewe unasema nafanya shofu, wacha nikafanye shofu mtandaoni. Wakati mabinti wanatembea uchi, wanaonyesha miili yao kwenye mtandao, huwezi kukaa kukemea kusema wanafanya shefu. Najiuliza mashehe walikuwa wapi wakati mabinti wanakaa wanaonyesha maziwa yao kwenye mitandao ya kijamii? Watoto wa Kiislamu wanatembea uchi, mabinti mashehe wako wapi? Kwa nini wasiseme wewe fulani unavaaje hivi kwenye mtandao wa kijamii? Leo unanyosha mkono Mwijaku kwenda Kaaba kushika kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan, eti unafanya show off. Ni kweli tupo kwa sababu ya Uislamu au kwa sababu ya kutafuta attention? Ukitambaa na upepo wa Mwijaku unatambaa, unaenda mjini zaidi. Huoni kama watu wanataka kutambaa na upepo? Wangapi wanatumia mitandao ya kijamii wanafanya vitu sivyo? Mpaka serikali inaingilia kati, inasema fulani njoo. Fulani masharafu aliitwa mara ngapi? Njoo. Gwajima amemuita. Maustazi mko wapi msimseme? Leo Mwijaku kwenda kwenye Kaaba anaishika anamwombea dua Rais Samia Suluhu Hassan na watu wake wa karibu wa Ahlul Baiti. Leo unasema Mwijaku anafanya show off. Una akili wewe?
Mwijaku, na swali hapo hapo lingine. Watu wanajiuliza, wanasema Mwijaku hii ni mara ya pili kama sio ya tatu unaenda mtukufu wa Maka, lakini kwa ubavu wako ambaye tunaamini kabisa angekuwa ni mtu wako wa karibu, ungeweza kumpeleka naye angeenda.
Ndio. Yeah.
Wapo ambao wanasema kwamba pamoja na yote kuna kitu kinachoendelea kwa Mwijaku, mke wake hajasilimu bado kuwa Muislamu, na ndio maana pengine hampeleki huko. Lakini pia kumekuwa na maswali mengine juu ya jina lako, unaitwa Baton Mwemba nani?
Mwemba Baton Mwemba au Baton Mwemba Mwemba.
Yes, si ndio?
Watu wanashindwa kuelewa jina lako.
Lakini wewe Mwijaku baba yako ulienda naye Maka, si ndio? Ni mama baba?
Ndio. Baba alienda Maka.
Baba alienda Maka, si ndio?
Yeah.
Sasa watu hawajui Mwijaku ni Muislamu, Mwijaku ni Mkristo. Chimbuko yani Mwijaku asili yake ni nini?
Nimependa somo hizo, swali zuri sana. Umeuliza maswali mawili. Naanza swali la mke wangu. Yaani Maka ni wito. Kwa sisi Waislamu, usifikiri kila mtu anaitwa pale. Pale lazima upate wito kutoka kwa Mungu, na ule wito utakaopata uitwe na wewe uitike. Yaani Maka huwezi kusema mimi nina hela zangu naamka asubuhi na kwenda Maka. No, kuna watu wanaforce wanakwenda Maka lakini hawawezi kufanya ile ibada hawaifanyi. Anafika pale anaumwa mwanzo mwisho. Anaumwa mwanzo mwisho. Kila akifika sehemu ya kutia nia, mtu unamchukua mnampeleka mikati, tia nia, hawezi kutia nia, kauli haifunguki. Mungu hajakuita. Lazima Mungu akuite kisha uitike. Ndio maana tunasema rabbeka Allahumma rabbeka, rabbeka la sharika laka rabbeka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Kwa nini tunasema maneno? Umeitika rabbeka Allahumma rabbeka, rabbeka la sharika laka rabbeka. Huna mshirika wewe, umeniita. Mungu amekuita, umeitika. Kwa hiyo sio kila mtu ataenda pale. Kama hujaitwa na Mungu huwezi kwenda. Matajiri wangapi wanashindwa kwenda Umra, kwenda Maka kuhiji? Kwa sababu Mungu hajawaita. Maka lazima uitwe, na ukiitwa ukiitika ndio utaenda. Mimi naweza nikakubeba wewe Roja, ukafika kule na kupeleka mikati, tia nia, huwezi. Fanya tawafu, hufanyi. Nakupeni siri moja. Kuna binti mmoja amejichanga hela zake, ameenda kule, kufika kule siku zote ana bleed. Siku zote ameingia mwezini. Na unajua sheria ya Uislamu, ukiingia mwezini hutakiwi kufanya ibada. Kafika kule hawezi. Hadi tarehe yake ya kuondoka inafika kama bomba hivi. Watu wakaambia Mungu hajakuita, umefosi. Rudi, fanya, mrejee Mungu, Mungu akuita utaitika. Karudi, analia binti. Kanywa vidonge vya kuzuia mwezini zi stop wapi? Mashekhe wanamuita, Ibn Batuta akamuita akamwambia tusilazimishe. Kiongozi wa Ibn Batuta akamchukua akampa dawa za kuzuia, za kukata hedhi zao zikate. Amempa dawa haijakata, kama bomba hivi. Analia binti, yuko Maka, mji mtakatifu, anashindwa kufanya ibada yoyote. Baadaye tukamwambia wewe hujaitwa na Mungu, rudi mrejee Mungu, ukiitwa utakuja. Kwa hiyo kuhusu mke wangu, Mungu akimuita ataenda. Mke wangu mimi ni Muislamu, ameslimu. Siwezi kuongea uongo mbele ya kamera, ni Muislamu na anajua hukumu za Uislamu. Mungu akimuita ataenda.
La pili,
Mume wake riziki ametupa, Mungu amenipa riziki. Kwa hiyo Mungu akimuita ataenda. Inshallah biidhnillah, Mungu amuite ataenda, ataitika. La pili, kuhusu jina langu, jamani, jina ni jina tu. Sasa kama ugali, wengine wanaita, kila mtu ana jina lake la kuita, lakini ni ugali. Mimi ni asili ya Uislamu, nimezaliwa katika Uislamu.
watu kutoka wapi?
Burton ni asili ya wazazi wangu. Mimi asili yangu ni Kigoma. Babu yangu alikuwa mtumwa, alikuwa anamtumikia Richard Burton Kigoma. Alikuwa mpishi. Kwa hiyo babu yangu, babu yao wakawa wamelipenda lile jina. Wakasema tunalichukua kwa sababu tuliishi na huyu bwana missionary vizuri, wakalitoa jina la Burton, wakaja nalo, wakanipa mimi. Kuna dhambi gani? Kwa hiyo jina sio dini. Au mtu amevaa makanzu leo ndio dini? Hapana, dina sio dini.